'Cause hiyo ni kitu I think watu sahawigi.
Mm.
Capital ilikuwa station ya kibabi, but ilipromote, iliplay a very significant role Kenyan music.
Capital, eh. Yani ndio najaribu kuambia, kama umeisema ukweli, kama kuna station ilipromotigi watu, Capital FM.
Yeah.
Ah, Capital FM ni station poa.
Ilikuwa very interesting dynamic.
Yeah, juu ukiongea kuhusu hiyo interesting dynamics ni kwamba hata ukicheki mapresenters wake wengi ni mababi.
Yeah.
Yani kwanza ile station huko unasikia Kiswahili inaongelewa hapo. Kama ni Kiswahili ni word moja tu ya Kishengi yao, watasema word moja ya Kiswahili, lakini wana root back to English. So target audience yao obviously ilikuwa ni hao watu wame make it.
Yeah.
Mm.
But at the same time waling'ang'ana kutuchukua sisi watu wa mtaani, kujaribu kutuintroduce kwa hii target audience yao ya watu wame make it, ambao venye nikuambia wana consider Sheng ni kitu ya maoboho. So walikuja wakang'ang'ana wakaifanya Sheng sound cool kwa hao watu initial walikuwa wanaona lugha ya maoboho.
Mm. You have a new drug called Sheng.
Yeah.
Yeah. So Capital walisaidia sana cause kabla hapo nile design ulikuwa unaenda kujaribu kuokota dem na Sheng, manze hiyo ni yako. Hakuna dem unaokota na Sheng mzee. Kama hujui kizungu weka ji.
Mm.
Lakini hakuna venye una yeah, hakuna venye unaokota dem, hakuna venye unaokota dem na Kiswahili.
Kajito.
Lakini saa through station kama Capital hivi, juu Capital inajulikana ni ya mababi.
Yeah.
Nao mababi ndio wanapiga hizi vitu.
Mm.
So ikakuja gundua kumbe hizi vitu ni vile hazijapotiwa out venye inafaa, mafans wa decide kama wanapenda ama hawapendi.
Yeah.
Ni ile tu stereotype ya ni lugha ya ghetto, lakini mtu hajajiwekea kwamba si tuwekea watu wa decide kama wanapenda ama hawapendi.
Mm.
So Capital ilisaidia ile kuiekelea kwa meza kwa consumer in that kama unapenda vitu za ghetto sawa, kama upendi pia ni sawa, lakini si tumewawekea ndio hii. Ndio eventually wakakuja wakagundua kumbe watu wanapenda juu masimu zile zilikuwa zinaingia watu wakirequest, unaona.
Yeah.
Ndio ikatuma waone pia tuko in the right track.
Mm.
So basically kitu kaa Capital na station zingine moja mbili hapa na pale zilisaidia sana hiyo kubridge over from ghetto to hawa mababi ambao hata hiyo ghetto yenyewe wangeikanyaga, hiyo Kiswahili yenyewe ama hiyo Sheng wangeiongea. So station kayo ilisaidia sana kuileta kwa hii side ingine na watu kuikubali, na watu wa ghetto na watu mababi kuanza kumix na kuona ni lugha tu, but bado si ni kitu tu kimoja, hakuna kitu inaweza haribu.
Yeah.
So basically hivyo ndio ilikuwa. Mimi nilisikizia mara ya kwanza kwa Capital FM tukiwa na Robana kama by the
Mm. Na si ilikuwa like a very mixed reaction day cause nani kuna hiyo bomb blast, Capital in our blast. So mko na uko una furaha, but then kuna kitu imehappen, it's in around 10 in the morning huko.
Yeah, hiyo furaha, like umefurahi kabisa, alafu a few hours later.
Yeah.
Yeah, na,
So kidogo somehow ni kama ilidim as in, cause unaweza imagine hiyo ndio news. So kuna mtu ako pale ati anataka kusikia ati hii ni single yenu mpya mmetoa na kuna building imelipuliwa hapo watu wamededi, unaona.
Yeah.
mm.
So I mean, mimi nikiongea tu kuhusu time frame.